Iliyopita hii ni kabla sijaja hapa, hiyo siku tulilala njaa kama siku mbili na watoto. Namshukuru Mungu nilivyorudi nyumbani, mwanaume alirudi nyumbani akiwa na chakula cha kutosha, akiwa na mboga, na tangu siku hiyo mpaka siku ya leo ninavyosema, sikukosa chakula nyumbani mwangu. Namshukuru sana mtumishi, Mungu akubariki sana kwa huduma.
Mimi nilikuja hapa nikiwa na shida ya miguu, lakini nilipokanyaga mahali hapa, maombi yalivyoisha, nilitoka natembea kabisa na natembea nikafika mpaka nyumbani. Mama yangu alishangaa sana.
Amen.
Akamwombea. Alipomwombea nilikuwa sina hata shilingi, inabidi aende chuo kikuu, lakini anataka hela ya kutanguliza ilikuwa ni kama 700,000. Baadaye akaniombea maombezi kupitia hiyo sadaka ya ukombozi, tukafanya maombezi tukaondoka. Nilipoondoka nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani siku hiyo hiyo nilipata 680,000.
Ameshapima labda kupima figo na nini na matatizo mengine.
Hamna, wamemwambia akate rufaa kule, wamepima wakamwambia haina shida, lakini kwa kujinsia zaidi aende Bugando.
Kule amepima wameona kwamba yuko sawa, ila kujiridhisha afike na hospitali ya mbele.
Zaidi.
Akawa natabiria watu nami ikawa nimefikiwa. Akazungumza kwa waliokuwepo kwamba mbona we naona una Bible unatoa injili bwana. Nikamwambia ni kweli, mimi nilikuwa ni mtumishi, lakini nina mwezi na wiki mbili kazi hiyo sasa hivi imelala kwa sababu sijui chanzo msingi na limbuko, sieleweki sasa hivi ni kweli, na mambo yangu yameshuka sana. Akaniambia kuna mtu ameiba huduma yako fulani, ndio maana huko hivi. Simamisha. Na akatamka kuanzia leo huduma yako inarejea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi leo navyoongea ninaenda Rushonga kufanya huduma kisiwani. Bwana Yesu.
Kuwa kikakaza kikakaza kikakaza, hapo akanifanyia maombezi. Tangu siku hiyo kilikuwa sikisikii tena kinauma.
Ili sasa
Mzigo wa pili, hapo ndo mzigo wa pili. Yaani mzigo wa pili ulikuwa mkubwa mno. Kulikuwa kuna mabegi ya watoto, kulikuwa kuna viatu, kulikuwa kuna mikoba ya wanawake.
hebu tusaidie kidogo, yaani haumpi hela,
Simpi hela.
anakupa tu.
Anasema kwamba mimi ninavyokuona ufanye biashara nakupa mali. Nikashukuru, nikasema Mungu wa Joshua anafanya kitu. Kumshukuru Mungu, amini Mungu wa Joshua. Kweli mzigo huo nitatoa mamilioni ya hela.
Eh?
Nikianza.